Hii unapata coordination. Unakwenda nyuma. Kwa hivyo wewe una pasi.
Kocha mkuu wa timu ya Mbao FC wabishi wa Rock City ya jijini Mwanza, Hemedi Suleiman Ali Morocco, akitoa maelekezo kwa wachezaji wake ikiwa ni mwanzo wa kujiandaa na michuano ya ligi kuu TPL. Morocco, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, na kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, anasema kwa kuwa ligi ni ngumu na hata uteuzi wao umezingatia ugumu wa ligi hiyo.
Katika selection yetu tumejaribu kutafuta wachezaji ambao kwanza wana interest ya kucheza mpira, wavumilivu kulingana na timu ambayo ipo au wapo. Kwa hivyo nafikiri hayo ndio maneno ambayo baadaye tutaweza kuzungumza kuhakikisha kwamba tunatafuta quality ya wachezaji ambao wataweza kuhimili misukosuko ya ligi kuu.
Kuhusu mabadiliko ya sheria 17 za soka zilizoanza kutumika Juni mwaka huu, Morocco anasema hilo wanalifanyia kazi.
Baada ya kumaliza kwanza mazoezi rasmi, nafikiri nimepanga kwamba ni tafute waamuzi ili baadaye wafanye darasa na wachezaji kuhakikisha kwamba wanajaribu kuwasomesha kuhusu sheria mpya. Nafikiri hilo limo katika programu zetu sio.
Upande wa utawala wa klabu hiyo iliondokewa na wachezaji 15 walioamua kutafuta malisho sehemu nyingine, umesema kawaida makocha na viongozi ndio wanaotupiwa lawama timu ikifanya vibaya, lakini wakati umefika wachezaji nao wakamulikwa kwa vile baadhi yao ni sehemu ya tatizo.
Shutuma na malalamiko mengi yanayokwenda kwenye administration pamoja na walimu, angalau na vijana wetu wangejaribu kuwa wanapewa haya maneno, wanapewa nasaha, wanaelekezwa ili waweze kuifanya kazi ya mpira vizuri. Siku zote hao wachezaji wetu wanajiona wao wako sahihi, wako correct. Vitu vinavyowaangusha ni administration pamoja na walimu. Siku zote malalamiko yao pia, lakini wanasahau kwamba na wao ni wawajibikaji pia. Sasa wadau wa mpira, mimi nawaomba wanapokuwa wanazungumzia swala la utawala, swala la uongozi, wanapozungumzia swala la walimu, sijui wanafeli wapi katika mpira, wawazungumze na wachezaji wetu wa Tanzania. Wanashindwa kuwa committed, wachezaji hawako committed katika swala la kufanya kazi ya mpira.
Msimu uliopita Almanusra klabu hiyo ishuke daraja, lakini ikaponea katika tundu la sindano licha ya kuzitambia timu vigogo hapa nchini. Zaidi ya wachezaji 10 wa timu hii ambao wamehama na kwenda kujiunga na vilabu vingine. Timu hii sasa imeanza upya kutafuta wachezaji ambao watafanya vizuri katika michuano ya ligi kuu ambayo inatarajia kuanza mwezi wa 8. Kutoka katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, mimi ni Abdallah Tilata wa Star TV.
Mpira tunaanza slow kwanza. Baadaye itakuwa.